Sisi
Tuliokuwa tunakitafuta tumekipata.
hao tumebaki wenyewe kwa mashindano ya CAF. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kwenda fainali, wao wakiwa hawamo. Timu pekee ambayo inawakilisha taifa hili ni Simba peke yake, kuanzia Ghuba ya Uajemi mpaka kusini mwa Afrika, mnyama peke yake ametinga fainali. Kombe linabaki Benjamin Mkapa.
Kombe linabaki.
Benjamin Mkapa, tukutane tarehe 25 mwezi wa 5 saa 10 jioni, saa 1 jioni pale Benjamin, tuchukue kombe kwa historia ya kwanza, timu ya kwanza kuchukua kombe la CAF, Simba Sports Club.
Bwana Dokta, kupitia ukurasa rasmi wa CAF waliposti kwamba nyie ndo waandika historia na wavunja historia kwenu. Hii mmeipokeaje?
Tumepokea kwa furaha kubwa, maana yake ni kwamba kila jambo zuri na kubwa la kimpira katika taifa hili Simba Sports Club ndio wanaanza, wengine wanafuata baadaye. Kombe la Tanzania NBC Premier League au ligi kuu, timu ya kwanza kuchukua ni Simba Sports peke yake mwaka 1965 baada ya mashindano haya kuanzishwa. Yes, kombe la Tusker bingwa wa kwanza ni Simba Sports Club. Kombe la Kagame bingwa wa kwanza Simba Sports Club. Na hata kombe la Afrika Mashariki na Kati ambalo mdhamini wake alikuwa ni Kagame ni Simba Sports Club. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi. Wao walikuwa wanacheza vifua wazi, ndio maana wakaitwa gongo wazi. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa viatu. Simba ndio timu ya kwanza kupanda ndege. Simba ndio timu ya kwanza kununua basi lake mwenyewe. Na Simba ndio timu ya kwanza ambayo itachukua kombe la Afrika kwa upande wa Tanzania.
Bwana Dokta, watu wanasema kwamba nyinyi kujaa hapa yatajirudia yale ambayo yalitokea mwaka 1900 kipindi kile 32. Miaka 32 imepita mpaka sasa hivi. Hili mnalizungumziaje kwamba huoni kama mmefungua kodi?
It's a wonderful, wonderful, marvelous and magical history ambao taifa hili Simba ametengeneza. Kwa CAF final twice, mara mbili. Wow, wow, marvelous, fantastic. Hakuna kama klabu ya Simba. Maana yake hizi ni record ambayo klabu ya Simba haitoweza kufikiwa na mtu yeyote. Unaelewa? Wenzetu wameanza, wameshindana, hawataweza. Sisi tumeweza, tumefika fainali ya CAF mara ya pili mfululizo. Ni rekodi kubwa ambayo ipo kwenye vitabu vya CAF. Lakini Mohamed Dewji Mo, tajiri, rais wa klabu ya Simba, jina lake itaandikwa kwa wino wa dhahabu kwenye vitabu vya kumbukumbu kwa kuwa mwenyekiti wa bodi wa kwanza kuipeleka Simba fainali. Tumeona uwekezaji wake wa Mohamed Dewji Mo leo umeisaidia Simba kufika fainali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, uwekezaji unalipa. Tupushi swala la transformation ili rais wetu wa heshima aweze kuhudumia timu vizuri. Mwaka huu tuchukue kombe la shirikisho, msimu ujao ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika inshallah.
Bwana Dokta, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka milioni 30 goli moja.
Yes, kupitia msemaji wa serikali Gerson Msigwa na katibu wa wizara hii ya habari, sanaa na michezo Gerson Msigwa ametangaza rasmi Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta kipenzi cha Tanzania, mwana michezo namba moja wa taifa hili. Tunashukuru kwa msaada wake ambao ameisaidia klabu ya Simba kwenda South Africa na kurudi. Goli la Mama Samia limekuwa na chachu kubwa kwenye michezo. Tunaona leo Simba anafanya vizuri kwa sababu ya goli la Mama Samia. Tunampongeza mama huyu. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Mama Samia. Mwenyezi Mungu ampe hekima na busara ili aliongoze taifa hili la watu milioni 61. Tufike kwa taifa la ahadi. Leo Mama Samia ameongeza hela kutoka milioni 20 mpaka milioni 30 goli moja. Wow, wow, haijawahi kutokea tangu taifa hili limeumbwa mwaka 1961. Hakuna kama Mama Samia, hayupo. Milioni 30 ameweka. Yani leo Mpanzu akipiga hat-trick ni milioni 90. Tukipiga bao 5 milioni 150. Nani kama Mama Samia? Makofi mengi kwa Mama Samia jamani. Mama hatari. Mama Samia hatari. Mimi nakwambiaje, na amesema hii haishii hapo, atatuita Ikulu. Na amesema mashabiki wa Simba tutakwenda Ikulu kwenda kula pilau na biriani tukapeleke kombe. Mama Samia huyo, mama Kizimkazi mitano tena. Lakini pia tayari rasmi uwanja wa Benjamin Mkapa upo tayari kwa CAF Confederation Cup finali, na sisi tutakuwa ndio timu ya kwanza kuweza kuchukua kombe Tanzania kupitia Benjamin Mkapa. Sisi hao
Dokta, umezungumzia kwamba historia kwenda kujirudia. Mwaka 1993 mashabiki wa Zana vilivyo kuipokea timu yao na wakafanya maandamano mpaka uwanja wa Uhuru, lakini hamkuweza kufanikiwa. Katika mkondo wa pili hamkuweza kufanikiwa kuchukua kombe tena katika uwanja wa nyumbani. Safari hii hamuoni kama historia inaweza kujirudia, maana mnakutana na kigogo kweli kweli?
brother, tunakutana na RS Berkane ambaye sisi tunamjua na yeye hatujua.
Tumeshacheza naye hapa Benjamin Mkapa tukashinda bao 1, kule kwake kashinda bao 2-1. Maana yake tunawajua vizuri, ni timu nzuri kwa aina ambavyo Waarabu wanacheza. Kocha Mwalimu Fadlu tactical yuko vizuri, anawajua Waarabu. Na ukiangalia michezo ya ambayo amecheza na Waarabu msimu huu, amecheza mechi 4 na Waarabu, ameshinda mechi 3, amefungwa mechi 1. Yes, excellent. Maana yake anawajua Waarabu vizuri. Nikwambie mimi, Fadlu anakwenda kutafuta draw away tarehe 17 mwezi wa 5, Benjamin Mkapa mechi ya 25, tuje kumalizia mchezo hapa. Sisi hao tunachukua ubingwa.
Constantine alikula goli 4. Kwa jinsi ambavyo squad yako inavyoonekana ugenini, mnahisi mnaweza mkavunja huo mwiko wa kutafuta magoli ugenini?
Ugenini tutamfunga bao 1 au 3 wa draw. Ndio Fadlu amemwambia vijana wangu, tuone draw au nipeni bao 1. Alafu Benjamin Mkapa nipeni bao 3. Pumzi ya moto. Kwanza tunawaambia hiyo na kombe itakuwa uwanjani. Rais wa FIFA Gianni Infantino nimewasiliana naye, rafiki yangu, amesema siku hiyo atakuwepo. Wajumbe wa kamati ya tendaji ya CAF wote pamoja na engineer na nikwambia tu technical director wa FIFA, unazungumzia Arsene Wenger, ameniambia pia, nimewasiliana naye, atakuwepo Benjamin Mkapa.
Pamoja na engineer
Wewe kombe tunawezaje kuliacha liende kwa watu wengine?
itakuwa bwana Dr.
Haiwezekani, haiwezekani. Kila la heri.